Pia nitajaribu kusema ni vitu sensitive, vitu sensitive. Kuna mazingira ambayo tunaishi na hasa mfumo wa dunia na mwenendo na movement za maisha zilizoko duniani. Kuna kauli ambazo zinatumika every day everywhere kwa msisitizo sana, sawa sawa, eh? Na vyote vinatokea kwenye swala la maendeleo, sawa sawa, eh? Maendeleo ambayo by the way maendeleo haijatoka kuzimu. That's the fact. Maendeleo yalitokea kwenye neno nuru. Kwenye Biblia hakuna neno maendeleo. Kwenye Biblia kuna neno nuru. Nuru ndio mahali kulitokea maendeleo, na kuna kutokea maendeleo yoyote yanatokea kwenye neno nuru. Biblical. Sina muda wa kufafanua, lakini ndio hivyo. Ndio maana Mungu kabla ya kufanya chochote kile, innovation yoyote ile, matengenezo ambayo yalifanyika wakati wa kuumba dunia hii tunayoishi, kuanzia sura ya pili ya Mwanzo, kutoka kwenye ile sura ya kwanza mstari wa pili, Biblia inasema cha kwanza kabisa Mungu alichofanya, alisema na iwe nuru. Na huku kwenye nuru ndo kuna vitu vyote vimefichika, maarifa, ujuzi, ubunifu na nini vinatokea ndani ya nuru. Sawa sawa, eh? Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kama ana uwezo wa kuona mambo makubwa na kuplani mambo makubwa na kufanya mambo makubwa, ni kwa kadri ya jinsi ambavyo nuru au ufahamu wake una uwezo wa kuona. Na aliyepigwa na roho ya giza pia ataishia pale ambapo nuru yake iko. Sawa sawa, eh? Sasa kutokana na movement za maendeleo, kuna kitu ambacho kila mtu anakiamini duniani. Kila mtu duniani anaamini kuinuliwa. Sawa sawa, eh? Kila mtu anaamini kuinuliwa, kufanikiwa, au tunatumia lugha kubarikiwa, au kuwa mtu mkuu. Sawa sawa, eh? Hakuna hapa ambaye anataka kuwa si kitu. Want to be nothing. Hapa kwamba kuna mtu ambaye anahitaji kuwa kituko, hayupo. Sawa sawa, eh? Kila mtu uko hapa, mama yako, baba yako wanakushauri ufanikiwe. Marafiki zako, kaka zako wanakushauri ufanikiwe. Dunia pia na serikali yetu ya Tanzania inakutaka ufanikiwe, na wanapambana kwa kila namna wanavyoweza kuweka miundombinu ya kukufanya ufanikiwe. Na si hivyo tu, hata Mungu naye pia anataka ufanikiwe. Biblia inasema, mpendwa Gayo, na kuombea ufanikiwe na kuwa na afya, ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya kama jinsi roho yako ifanikiwavyo. Sawa sawa, eh? Okay, sasa kitu ambacho ni pointi kubwa nataka tuzungumzie, nataka tuongee kitu ambacho maybe hujawahi kukisikia, a danger of prosperity, hatari ya kufanikiwa, hatari ya kutukuzwa, hatari. Hivi vitu Yesu alivyoongea, hivi vitu huyu nimetoka kumsema Yohana wakati akiandika kumwandikia huyu Gayo, naye alisema sawa sawa, eh? Na maandiko yameelezea baadhi ya maeneo mengi ambayo yanatoa wisdom. Watu wengi wanakushauri ufanikiwe, wanataka uwe mtu wa juu, wanataka uwe mtu mwenye legacy, worthy to be respected, sawa sawa, eh? Mtu ambaye unaweza ukaheshimika. But leo nataka tukumbushane hatari ya mafanikio. Halo, tuko pamoja? Wanaoandika mbona muandike? Au mmeshaandika? Hatari ya mafanikio.
Na tutapita kwenye maandiko moja na nyingine. Hii si kukufanya usifanikiwe. No. Kwa sababu Mungu pia kuna namna amepanga umtumikie. Na siku zote Mungu anapokutumia, kitu cha kwanza ambacho huwa anakifanya, huwa anakutukuza. That is Bible. Na ndio maana maandiko yanasema Musa akatukuzwa mbele ya wana wa Israeli. Lakini pia Mungu akamwambia Musa, leo nitakutukuza mbele ya wana wa Israeli kama nilivyomtukuza mtumishi wangu nani? Musa. Kuna namna Mungu lazima akubadilishie jina, kama ilivyokuwa Sauli yule ambaye alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli, aliyekuwa anatafuta punda, akakutana na Nabii Samueli. Samueli akamwelekeza punda aliko, lakini akampa another assignment, akampa kitu kingine na kumwambia kuna mahali ataenda, atakutana na watu wanatoka mahali pa juu kuabudu, watakuwa wanatabiri na Roho Mungu atakuwa juu yao, na yeye pia ataanza kutabiri na atabe transformed, atabadilishwa kutoka pale awe mtu mwingine. Kwa hiyo Mungu pia ili akutumie huwa anakuglorify. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo najaribu kubalance mzani. Huwa nasema mimi ni mwalimu by grace. Sawa sawa, eh? Nimepewa kuwa mwalimu. Kwa lazima nihakikishe nimebalance equation. Sio kafika mahali ukaanguka, ndio maana I'm here to balance equation. Sawa sawa, eh? Mungu anakusudia ufanikiwe, wewe pia moyoni mwako imewekwa ufanikiwe. Hakuna anayetamani atoke mahali aporomoke chini, haipo. Sawa sawa, eh? Tumewekewa ndani yetu that desire to do some things that are wonderful, beautiful in a greatly way. Sawa sawa, eh? Lakini leo tukumbushane the danger of prosperity, the danger of being glorified. Hatari. Kwa sababu hatari na kitu kibaya kilichoko sasa hivi, Shetani amegundua mzani haujabalansiwa kwenye mahubiri ya sasa hivi. Amegundua mzani haujahubiriwa, haujabalansiwa. Watu wengi wanachongelea ni prosperity. Hata kama kuna watu wanakataa, kuna baadhi ya wahubiri wanasema mimi siamini prosperity, lakini mwisho wa siku anamwomba Mungu, Mungu kuza kanisa. Siamini prosperity, lakini mwisho wa siku anamwambia Mungu, Mungu watoto wangu wasome basi. Si tunaelewana, eh? Sawa sawa, eh? Haamini prosperity ni kweli. Unajua shida ya leo, kwa nini wahubiri wale mimi naweza nikasema ni waongo? They don't balance a scale. Hawabalance mzani. Ndio shida yao. Wanapeleka watu jehanamu kwa sababu hawabalansi mzani. Wanawapushi watu kwenye mafanikio wakati kuna msingi na kuna vitu vya muhimu ambavyo Yesu amevisema. Wahubiri wengi walio kwenye maandiko wamevisema, ambavyo vitakufanya ubalansi, kwa sababu hatari ya mafanikio tunajua. Yesu alisema ni ngumu kwa tajiri kuingia mbinguni. Kumbuka hiyo. Sawa sawa, eh? Kama ilivyo ngamia kuwa ngumu kupenda kwenye tundu la sindano. Yesu akasema, jamaa kijana mmoja akaja ambaye ana mafanikio ya dunia hii, ana mali, akamwambia akauze vitu wape maskini, akakasirika akaondoka. Sawa sawa, eh? Tuko pamoja? Na Biblia inasema ole wao matajiri kwa kuwa wameshapata furaha yao. Hivi vyote vinajaribu kubalance mzani, kubalance mzani. Na kuna ambalo linatangulia alafu baadaye lingine lifuate. Kwenye ufalme wa Mungu wetu katika Yesu Kristo, ni kweli Mungu anakusudia kutukuza, ni kweli Mungu ameweka tufanikiwe, lakini mafanikio hayatangulii mbele. Kwenye ufalme wa Mungu kuna kinachotangulia mbele. Sawa sawa, eh? Haianzi wewe kutukuzwa, inaanza na wewe kwenda shule itakayofanya uqualify to be glorified. Sawa sawa, eh? Uwe na vigezo vya kutukuzwa.
Alitukuzwa, lakini alikaa jangwani miaka 40. Enda akasome shule yake. Mpaka anakuja kutukuzwa, kashapondwa na Mungu vya kutosha. Kashashushwa na Mungu vya kutosha. Kashaondolewa kiburi. Kashabadilishwa tafsiri ya maisha. Kwa sababu tafsiri aliyokuwa nayo wakati yuko pale kwa Farao, mzee, ingewamaliza vichwa wana wa Israeli. Wala Mungu asingehitaji kukasirika. Yaani ingekuwa tu akiona wamefanya kosa, anamwambia Yoshua, leta panga, weka vichwa hapa, anawafyeka wote. Aha, amuelewe Musa. Si ndio aliua mtu? Aliona tu ugomvi kidogo akasema hamnijui, eh? Akakamata akaua. Kwa Mungu ikabidi ampitishe under refining machine ili kupurify character. Akamcompress, akamchekecha, akamsagasaga, akamkamua, akabakia yule sasa Musa ambaye hata Mungu akimwambia twende ukaokoe watu wangu anasema siwezi. I'm with you, oh Lord, how? I don't believe. Alikuwa ameshabadilishiwa nini? Character. Kwa kuna kinachoanza kabla ya mafanikio. Na kwa Mungu ni kwamba if you are not qualified in a school, then you are not qualified for the glory. Kama haujathibitishwa shuleni, hautakubalika kwenye mafanikio. Hata Mungu mwenyewe hatakutumia. Niwaambie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Okay, sasa mimi nataka tupite kwenye Biblia tuone hii huwa inakuwaje. Na leo wakati nimekaa na namuuliza Mungu nini na tufanye nini leo? Kitu cha ajabu, Mungu akanipeleka kwenye story ya shetani. Akanipeleka kwenye story ya shetani. Akaanza kunifundisha kupitia shetani. Sawa sawa, eh? Of course we all know and we all don't like, we hate devil. Tunamchukia, hatumkubali, ni adui yetu, and that is true. Sawa sawa, eh? Lakini sometime unaweza ukajifunza kupitia maisha yake. Kwa sababu kabla ya kuwa adui wa Mungu alikuwa rafiki wa Mungu. Na hata wewe siku ukiharibu ukawa adui wa Mungu, before that ulikuwa rafiki wa Mungu. Si tunaelewana, eh? Shetani alikuwa ni kerubi aliyetukuzwa. Labda nataka tusome story vizuri taratibu taratibu ili tuelewane. Naomba Biblia yako hii. Tusome vizuri taratibu ili tuelewane. The story of devil. Kwa sababu yeye ndio sample specimen, ndiye kiumbe mfano ambacho tunaweza tukakitumia namna kilivyoharibikiwa, namna kilivyokataliwa, namna kilivyopoteza. Ezekiel 28. Let us use the story of devil. Tujifunze kitu. Ujue jinsi ambavyo unaweza nawe ukajipima. Kwa sababu mnachowaza, watu wanawaza tu wana majumba, wanawaza wana cheo. Siku moja ukae chini upime. Wakati wewe ni waziri wa madini, halafu mtu anakuja anataka apige bingo la trilioni 3, halafu wewe anakugawia trilioni 1. Usaini mkataba ambao unaipeleka nchi yetu kwenye hasara, lakini wewe unabaki na hela. Sikiliza, unaweza ukamhukumu fulani ni jambazi kwa sababu wewe hujafika kwenye mazingira yake. Ukifika kwenye mazingira yake wewe ndio unaweza kuwa jambazi mara 10 yake. Lakini today you can stand somewhere. I'm a faithful man of God before tempting. Before tempting. Unaweza ukamhukumu Daudi lakini haijakutokea. Hebu tusome kwanza historia ya huyu bwana.
Kuanzia mstari wa 11. Taratibu. Ukiwa na Biblia tufuatane, ukiwa huna nisikilize. Kuanzia mstari wa 11, 28 Ezekiel. Hii ni historia ya shetani. Huku ndani kuna fumbo lingine ambalo sitatamani nilizungumzie sana. Biblia inasema tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Kwa kuna wakati mfalme wa Tiro alikuwa ni shetani kavaa mwili anatawala. Hiyo ni revelation ya kwanza, tuachane nayo. Tuende na leo somo la leo. Sawa sawa eh? Lakini huyu shetani ndio Mungu alikuwa anamuongelea sasa. Ambaye ndio shetani mwenyewe Lucifer. Kerubi. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Akiki na yakuti na manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu, kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. This is devil. Mungu anaongea ukweli. Shetani hujawa mharibifu, lakini ulikuwa mkamilifu. Na okay, ngoja nisome kwanza, ngoja nisome kwanza, ngoja nisome kwanza. Sawa eh? Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Maana yake ni nini? Kwanza, shetani hakuumbwa mwovu. Sahau hiyo kitu. Wala usije ukasema kwa nini Mungu alimuumbaga shetani akawa ni mwovu. Never. Biblia inasema kabisa alikuwa mkamilifu tangu alipoumbwa. Ila kutokana na matukio ya kimaisha na utukufu wa Mungu aliyokuwa amevikwa, ghafla siku moja uovu ukatokea ndani yake. Tuendelee, tuendelee. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako. Umeona shetani alipoanguka? Kuna namna shetani alikuwa. Kwa hiyo malaika walioko pembeni, sasa hapa sio wanadamu, walianza kumjaza kichwa. Walianza kumpampu. Na ndio maana unajua kuna scenario fulani, kabla sijaendelea, ngoja nikwambie. Hivi unafikiri that's why if you want to glory, sit down, measure yourself. Don't cry day and night for God to glorify you, to bless you, without sitting down and do some calculations for your personal character. Just to search out for the danger that can rise out of you in form of pride, in form of envy. Kaa chini, kwa sababu shetani aliporomoka na theluthi moja ya malaika wa mbinguni. Theluthi moja. Unafikiri wale malaika kilichowafanya waamue kumfuata shetani alafu wamwasi Mungu? Ukikaa chini ukafikiria, unaweza ukaona what happened. Kuna namna shetani alikuwa ame be glorified. Wakimwangalia wana be confused kati yake na Mungu, who is God? Watu wao wakae chini wakafikiria. Sio kama malaika walikuwa wamechanganyikiwa tu from nowhere wamfuate. No, there is a way. Shetani ndio most anointed creator than all.
Alikuwa na utukufu ambao hakuna kiumbe kinao. Alikuwa na uwezo ambao hakuna kiumbe kinao. Alikuwa anaweza akafanya maajabu ambao hakuna kiumbe kinaweza. Ndio maana maandiko yanasema wakamjaza kichwa. Walikuwa wanakaa wanafika mahali wanasema, you know you can be God. We can imagine. Tunaweza tukajaribu kuestimate. Sawa sawa eh? Ikafika mahali shetani kweli ndani ya kuingiwa na kiburi, akasema nitapanda mpaka juu. Unafia kuchanganyikiwa. Tusome vizuri, tuendelee. Tuendelee. Kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza. Ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi, machoni pa watu wote wakutazamao, wote wakujuao kati ya kabila za watu watakustajabia. Umekuwa kitu cha kutisha, wala hutakuwapo tena hata milele. Sasa turudi kwenye story yetu. Hiki kiumbe kilikuwa kimetukuzwa, very anointed, very glorified. Na kwa sababu ya ule utukufu, Kabla sijaenda mbali, ngoja nije nikwambie wewe ulivyo kwanza, wewe ulivyo. Ndio ukae ujipime. Kitu cha kwanza, mtu mmoja anisomee, kijana, simama unisomee maandiko haya. Wagalatia 5:17. Uone kwanza wewe mwanadamu wa sasa hivi ulivyo. Kama huyu shetani ambaye hakuwahi kuwa na uovu, alikuwa mkamilifu. Ghafla ndani yake kulikuwa na uovu. Compare with 17, soma.
Wagalatia 5:17. Neno la Mungu nasema, kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho,
Ndio. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho,
na roho kushindana na mwili.
na roho hushindana na mwili. Hiyo ndio karakta yako, wewe ndio ulivyo wewe. Yaani hata kama umeokoka, una Yesu, lakini mwili wako ndio adui yako wa kwanza, na siku zote huo mwili wako unashindana na roho. Nenda kasome Warumi 7:22, 23 na 25.
Neno la Mungu nasema, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu
Ndio. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani,
kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali.
lakini kwenye mwili wangu ninaona ni sheria iliyo mbali, na inapiga vita na ile sheria iliyo katika akili zangu, na kunifanya kuwa mateka na sheria ya uasi
Naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka na ile sheria ya dhambi katika viungo vyangu.
iliyo katika viungo vyangu. Ndivyo wewe ulivyo. Nenda kasome hiyo ni 20 ngapi hiyo?
23.
Umeshamaliza 23?
Yes.
Nenda 25.
Anasema, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Angalau huyu bwana akakaa chini akasema, wale wangu mimi nahitaji kufanikiwa kuwa hivi hivi kwa sababu kuna hatari iliyoko ndani yangu.
Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo
Namshukuru Mungu tu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu
Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, lakini kwa mwili wangu sheria ya dhambi, sheria ya uasi.
naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi.
Kwa hiyo the same man ndani ana vita inayomtaka mtumikie Mungu, Na ndani kuna kitu kinachotaka wewe muasi kwa Mungu. Sawa sawa. Kuna siku baada ya kuwa umefanikiwa, kuna siku baada ya kuwa umefanikiwa utashangaa sheria iliyoko ndani yako ya uasi inakufanya umtende Mungu dhambi na umwasi Mungu na umwache. Kinachokusaidia ni Yesu Kristo baada ya kukupitisha shule. Kuna namna Yesu anaweza akakupeleka shule akakushape. Na ndio maana before prosperity, desire to go a school of prosperity. And this is true gospel. Hii ndio injili ambayo tunapokuwa ndani ya ufalme wa Mungu tukiokolewa, tunatakiwa tupite kwenye shule ya kiroho itakayokuondolea kiburi, itakayokusaidia uwe na hekima. Holy Spirit to deal with you and to take out whatever seed that can kill you in the next day of your life. Sijui tunaelewana? Amen. Okay, wewe kama ushauri huu unaweza ukaweka mfukoni, weka. Kama una uwezo ukautoa ukatupa nyuma, tupa. Nilichosema, my preaching is an advice. You can take it or not. Lakini kwa research niliyoifanya mimi, nimefuatilia watumishi wengi kwenye platform ya Injili. Achana na watumishi waliochaguliwa na Mungu walio kwenye mambo ya siasa na mambo mengine ya serikali, ikiweko vitengo mbalimbali vya kiserikali kama afya na vitu vingine na wizara tofauti. Sawa sawa, eh? Achana na hiyo, walioko tu kwenye uchungaji ambao wao kila wanachofanya wanatumia Biblia. Unajua ukiwa kwenye wizara hutumii Biblia. Si unajua? Unatumia katiba na miongozo. Biblia utasoma for your personal benefit nyumbani. Sawa sawa, eh? Sasa tunaongelea kutolea mfano mtu ambaye anatumia kila siku nini? Biblia. By the way, wachungaji wengi na maaskofu na watumishi wengi wa Mungu, they end up in hell. Na haitokei wakati wakiwa kwenye struggle. Never. Never. Huwa inatokea wakishafikia kwenye state of glory. Ndio wengi huwa wanamwacha Mungu. Tafakari pamoja na mimi. That's my prayer. Mimi siombi Mungu tena, give me. Who? No, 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 no. Give me what you desire. Suleiman mwenye hekima aliwahi kuombaga akasema, Mungu usinipe umaskini nikaiba, usinipe pia utajiri nikawa kiburi. Maana yake balance equation for my salvation. Mnanisikia? Balance equation. Do what I can carry. Give me what I can take. So eh? Kwa sababu nyewe hapo mlipo, ukiota ndoto unaota ndoto umekaa kwenye kiti cha rais. Are you prepared to sit there? Ukiota ndoto unaota ndoto kuwa dokta bingwa wa wanawake nchi nzima. Can you take it? Can you handle? Can you carry it? Sikilizeni niwaambie watoto, wanakufundisha prosperity without balance. So prosperity without balance, they lead you to hell. I tell you true. They lead you to hell. Biblia inasema asiyefaa kwa kidogo, eh? Asiye mwaminifu kwa kidogo, yani asiyefaa kwa kidogo na asiye mwaminifu kwa kidogo hawezi kuwa mwaminifu kwa kikubwa. Jaribu tu kujiuliza, ulipo hapo huna pesa ya gesti, sawa sawa, eh? Huna pesa ya kuhonga, lakini unaenda kuzini kichakani.
Ila kwenye maombi yako unamwambia Mungu bless me. Akikupa hela utakuwa nani wewe? Tuulizane. Mungu akikupa hela, who you will be? Ukiona mtu kaua usimcheke. Siku ukimkuta mpenzi wako uliyempenda ukamtolea mahali, yupo chumbani na kitandani na mwanaume mwingine, usipoua basi ndio sikio utaamini kwamba wewe huwezi kuua. Siku ukiletewa dili la mamilioni usaini, ukakataa kusaini, ndio siku utajua kumbe mimi nimeokoka. Sometime mnadhania mmeokoka, kumbe bado. Na ni kwa nini mwanadamu huwa hawezi kujua hata udhaifu alionao? I tell you true. Wengi unaweza ukajiona you are, ni kwa sababu you are not tempted. You have not tempted. Maana yake ni nini? Ogopa sana kufanikiwa, lakini muombe Mungu akusaidie. Umeelewa? Ogopa sana kufunikwa na utukufu, lakini mwambie Mungu akikupa utukufu basi awe amekusaidia. Sio mnaelewa topic hii? Kwa sababu I wish siku moja nisije kukuta mabaya. Leo hii ukienda kwa hubiri anakuambia ufanikiwe, utukuzwe, eh? Ni sawa, ni sawa. Hata mimi nimesema sijakataa, nimeweka kwenye introduction kwamba hata Mungu anakusudia ufanikiwe. Najaribu kukusemesha the danger of prosperity. Mtu anakusumbua sumbua, yuko chini yako, alafu una cheo. Unashangaa unarudi nyumbani, mke wako anakuambia, my husband, can't you kill that boy? Can't you kill that boy? Hamjaelewa bado. Kuna cheo utapata, kuna kitu utakalia, una uwezo wa kumuua mtu in 1 minute na hakuna document yoyote itakayopatwa na mtu kwamba umeua wewe. Nyie mnadhania ni rahisi? Hello? Mnaelewa eh? Then if we want glory, sit down for God to help you. Ili uwe na character ambazo you can carry what you pray for.